Alihudhuria pale uwanja wa Taifa, akasema huwa anafikiria na anatamani naye angekuwepo siku hiyo. Yaani ile jinsi hisia zilivyomjaa kwenda tu kwenye sherehe za uhuru, anasema je, ningekuwepo siku hiyo, waliokuwepo siku hiyo walijisikiaje kutoka kwenye ukoloni na kuja kwenye kujikomboa. Kwa hiyo mnavyoeleza hivyo, mimi kwa sababu sijui umri umekwenda, naipata ile, pamoja na kwamba sikuwepo, lakini sijui kama Joram anaipata. Nitakuja kwako Joram, nitakuja kwako.
Ninaipata. Naam.
Haya, sawa, tuseme unaipataje? Maana umesoma sana historia.
Aha, kabla sijasema hayo, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu jalia kwa kuturuzuku hidaya ya uzima, na hapa nilipo ninakolwa mbawazi wa Mola jalia. Ingawa mwaka 1961 sikuweko kimwili wala sikuwa wazo katika tumbo la mama yangu na baba yangu, lakini sichelewi kusema huenda nilikuwepo kiroho, na nitaeleza wakati mama anazungumzia ile Union Jack inashushwa, na wengine wanaweza wasielewe, lakini ile ilikuwa ni bendera ya mkoloni wakati inateremshwa, alafu ndio inapandishwa bendera yetu ya wananchi.
Umekucha.
Lakini Mwalimu Nyerere alitoa tamko kipindi hiko, na tamko lile limekuwa maarufu sana kwa sababu Mwalimu kipindi kile alikuwa ni kama Nabii Musa katika mlima, atangaze jambo kubwa sana ambalo Tanzania ingebeba baadaye. Mfukoni mwangu hapa sina kitu cha ajabu sana, lakini nina pasipoti ya kusafiria, na maneno yale ya Mwalimu Nyerere yanapatikana katika ukurasa wa 47 wa hii hati ya kusafiria kama Mtanzania anayo. Leo hii usiache kusoma maneno haya aliyasema Mwalimu Nyerere tarehe 9 Disemba mwaka 1961, yameandikwa hapa. Anasema, sisi tumekwisha uwasha mwenge wa uhuru na kuuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka, ulete tumaini pale ambapo hakuna matumaini, ulete upendo mahala penye chuki na heshima palipojaa dharau. Na wakati huo huo amemtuma captain anaitwa Alexander Gwebe Nyirenda, amekwisha kwenda katika mlima Kilimanjaro kwenda kukita ile bendera yetu, na maneno haya yanakuwa uhalisia, maana mwaka 1963 Mwalimu Nyerere baadaye anachaguliwa kuwa mwenyekiti wa Africa Liberation Committee, yani kamati ya ukombozi wa bara la Afrika, na makao makuu yake yanakuwa hapa hapa Dar es Salaam, na wanaanza kuja wakina Nelson Mandela, wanaanza kuja wakina Sam Nujoma wa South West Africa au Namibia, wanakuja wakina Hifikepunye Pohamba, wanakuja wakina Yoweri Museveni, wanakuja wengine kadhalika. Joaquim Chissano yule mpaka amejua Kiswahili, amekaa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo unaona haya maneno yakawa uhalisia. Kwa hiyo sikuwepo siku ile, lakini katika fikra yangu na akili yangu, unajua wale wazungu walikuwa wanaimba mwimbo wao kinyonge sana. Mwimbo wao ulikuwa unasema God save our Queen. Wanaimba kwamba siasa za dunia zifarakanishwe na Mungu mlinde malkia wetu, lakini ndio wanaondoka vile. Sasa sisi tunakuja kuanza kuimba wimbo wetu wa taifa, wimbo wa Mungu ibariki Afrika. Unaona wimbo wetu pia ni wa ajabu sana, unazungumza Afrika, unaanza na Afrika kwanza kabla ya Tanzania yenyewe.
Joram, sawa, nimekusikia na nimekuelewa vizuri, lakini swali ambalo litakuja baadaye ni kwamba wewe ni kijana ambaye tunakuona kabisa unayaishi haya, vijana wenzako je, utalijibu hilo swali?
Naam, naam. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Tuje kwa wanafikiri wanajua kila kitu na wala hawana haja ya kujifunza zaidi. Hii ni tabia mbaya ambayo huzuia kabisa maendeleo. Mwisho wa kunukuu. Kauli hii inatufunza nini? Tuanze na kijana kwanza.
Niunganishe na kauli nyingine ambayo mwalimu aliisema kwamba jinsi unavyosoma ndivyo unavyozidi kuerevuka. Maana kwamba alisema yeye mwenyewe kwamba the more you learn the more you get enlightened. Na mwanafalsafa mwingine pia alisema jinsi unavyojua ndio unavyojua kuwa haujui. Kwa hiyo mwalimu alikuwa ni Mtu ambaye anajifunza kila wakati, ndio maana amesema hivyo. Ukidhani unajua, umekwisha kukoma kuendelea kujifunza.
Na ndio hao wako wengi sasa hivi.
Ndio wako wengi sana. Utaona kwamba Mwalimu mbali na kuwa mwanasiasa, bado aliendelea kuwa mwanafunzi, kujifunza mambo mbalimbali. Wengi hawafahamu, lakini Mwalimu ameandika vitabu vitano vya ushairi kulingana na Injili, maana kwamba Injili kutokana na Mathayo, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume. Ameandika vile vitabu, mimi ninavyo nyumbani. Sasa unajiuliza Mwalimu aliwezaje kusoma vitabu vyote hivi vya imani alafu akaandika na ushauri na ushairi wake? Maana kwamba Mwalimu alikuwa mtu wa kujifunza. Mwalimu amesoma kitabu fulani cha Niccolo Machiavelli kinaitwa The Prince, na wataalamu wa mambo walikuwa wanadhani siku moja angeweza kukitafsiri kile kitabu. Ni miongoni mwa kitabu ambacho alikuwa alipoulizwa anasoma kitabu gani alicheka sana, hicho cha Nicholas Machiavelli. Mimi nilipata kukisoma na ni kitabu cha ajabu kidogo. Mwalimu ametafsiri kitabu cha Plato kinaitwa The Republic. Unaona, sasa unajiuliza, pamoja na majukumu yake ya kisiasa alikuwa anapata wapi muda wa kusoma na kutafsiri baadhi ya kazi? Vitabu viwili vya William Shakespeare inaitwa Julius Caesar ama Julius Kaisari na Mabepari wa Venice au Merchant of Venice. Kwa hiyo utaona alikuwa na tabia ya kuchukua kutoka katika ustaarabu mwingine anauleta huku. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa ni mtu wa kusoma sana. Na Mwalimu hulka yake ni kwamba alikuwa anaona Tanzania nzima kama darasa, na yeye hakukoma abadan katan kuwa mwalimu, aliendelea bado kuwa mwalimu. Na ndio maana tunaona ni mwerevu, maneno yake mpaka leo tunayanukuu, maneno yake tumeyaweka katika vyuo vikuu na mahala pengine watu wanapata uprofesa. Kwa hiyo ndio kusema nini, kama ni Mtanzania ama kama ni Mswahili, hakuna namna ambayo mtu anaweza kurutubisha fikra yake akaubadili moyo wake akawa mwenye manufaa katika jamii kama hapendi kujifunza. Maana katika kujifunza tunazungumza na manabii, tunaenda katika dunia ya kale, tunarudi katika dunia ya sasa. Usipojifunza huwezi kujua. Ndio maana nasema ukitaka kumficha siri Mswahili mweke katika vitabu, maana kwamba hapendi kujifunza yule mtu. Lakini watu waliojifunza, unaweza kuwa katika chumba chako kidogo, kijana unanisikiza, lakini ukakamata kitabu hivi cha profesa, wewe umemkaribisha profesa katika chumba chako kidogo. Na ndio maana watu wanashangaa, mbona huyu Mswahili tuko naye tu mtaani, lakini mbona anaonekana ni wa tofauti? Yeah, mko naye pale mtaani, lakini yeye anashinda na mabingwa na makamange, anasoma taarifa zao, anashiriki ufahamu wa watu wengine kwa kujifunza. Huyo mtu anaweza mkawa mko naye hivi, lakini yeye akishakusafiri katika fikra yake. Kwa hiyo ndio kusema kwamba kujifunza ni siri ambayo mitume wa kale walikuwa nayo. Bwana mmoja anaitwa Paulo, katika vitabu vya maandiko, tangu akiwa na miaka 5 alikwenda kukaa kwa bwana mmoja anaitwa Profesa Gamalieli. Alipokaa akawa profesa wa mambo ya sheria, lakini wanaojua ile Biblia vitabu 13 kaviandika yule bwana. Lakini nini alijifunza? Tangu zamani pia Mola hafanyi kazi na wajinga kabisa. Mola desturi yake anafanya kazi na watu werevu wenye akili, ambao unaona wakina Musa wale. Musa alikuwa katika kasri la mfalme, Mola anamtokea anamwambia, wewe twende ukaokomboe watu wangu wa Israeli. Alikuwa amesoma katika na ukomandoa nao. Kwa hiyo mtu ambaye hapendi kujifunza hata kuwa mkubwa katika dunia hii na hata kuwa mkubwa katika ile dunia ijayo. Kwa hiyo siri ya muda wote ni katika kujifunza.
Na anasema ni tabia mbaya ambayo huzuia kabisa maendeleo.
Ndio. Ndio.
Nadhani umelifafanua vizuri.
Nadhani pia kwa kweli maradhi yako mengi sana kwa vijana na kilema kipo kwa vijana, ingawa si kikubwa sana lakini kipo. Na vijana wako katika makundi makubwa mawili. Kuna vijana wale ambao wana uzimbezimbe. Uzimbezimbe ni uvivu na hawaoni maisha katika mwangaza ulio bora. Wao wanapoteza muda chuoni, hawana ile hali ya uharaka, wanadhani wataendelea kuwa vijana muda mrefu. Wanadhani mambo yatatokea aburakadabra kwa kutamka tu hivi yakatokea. Wanaridhika mapema na kile wanachokipata chuo kikuu. Lakini pia kuna vijana wengine wa aina ya pili, wao ni vijana wenye fikra tunduizi, Wanakimbizana na wakati, wanaiangalia kesho, wanaiogopa, hivyo wanajiandaa, na wale ni muda tu wanashinda. Kwa hiyo mara nyingi tunapoangalia vijana, si makundi yote ya vijana hawajielewi. Wako wanaojielewa na wako wale wenye uzimbezimbe ambao wanabudi ya kuamshwa na waambiwe, jamani, ondokeni katika usingizi wa nusu kaputi. Na
Ndio swali lilikuwa linakuja, kijana wewe unaambukizaje vijana wenzako?
ndio kwa mfano mimi nimeandika kitabu hiki cha Ulumbi na Walumbi, mchango wa Tanzania barani Afrika. Vijana wengi wamegoma kurudi kwanza nyuma kidogo, wapate kujua hivi taifa limetoka wapi, kwa sababu huwezi ukajenga fikra tunduizi ukawa na mtazamo wa aina fulani ikiwa haujui yalifanyika mambo gani huko nyuma, kwa sababu tunazungumzia Tanzania, tulikotoka, tulipo na tunakwenda wapi. Wewe unawezaje ukawa na hamasa katika nchi usiyoijua? Hujui wazee wake waliingia wapi, wakatoka wapi, walifeli wapi, wapi walifanikiwa. Kukijana anaishi kwa kubahatisha, hana taarifa za wazee wake kwa uhakika, anadhani yeye na wazee wake ni watu wawili waliotengana. Sisi tunajenga katika misingi ya wazee wetu. Ukisha kujua, unajua hapa wazee kwa kweli hawakufanya inavyotakikana, au walaumu, lakini unaangalia kutokea hapa naendaje kule tunapoelekea. Mimi nimeandika kitabu kadha wa kadha, hichi kingine nimeandika Leadership and Mentorship. Unajua, baada ya kusoma unajiuliza mimi nimeelewa kitu gani? Na pale haumlalamiki mtu, unaanza kuchukua hatua za kuenda kule unakotaka uende, unafanya jitihada, unapindana. Unasema jitihada za mtu wa kujenga nyumba kwa mate. Kwa hiyo kama ni kijana ananisikiliza, kama kuna mtu ulikuwa unadhani ni Musa aje akutoe pale akuingize katika nchi ya ahadi, nchi ya asali na maziwa, unakosea sana, maana wewe ndio Musa ambao tulikuwa tunakusubiria. Chinua Achebe anauliza swali lake maarufu sana, where are the young suckers that will grow when the old banana tree dies? Iko wapi miche michanga itakayoibukia baada ya mizee kufariki? Miche michanga ndio wewe kijana ambaye unanisikiza. Na maandiko na manabii yanasema, nimewaandikia ninyi vijana, maana mna nguvu, mmemshinda Ibilisi.
Na mna mfano mzuri sana Joram, kwa sababu baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere, harakati hizi za kutafuta uhuru alianza akiwa kijana kabisa, akiwemo na marehemu Rashid Mfaume Kawawa, wakiwemo kina Salim Ahmed Salim, wakiwemo wengi.
Naam. Ndio. Ndio, ndio. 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 Kijana mdogo sana. Ndio, ndio. Na vijana.
Wakati ule walikuwa ni vijana ambao walikaa wakaamua kwa umoja wao kwamba sasa tunataka nchi yetu iwe huru, tunataka kuwa huru, tutoke katika makucha ya wakoloni.
Ndio. Ndio.
Nyinyi mnajiona kweli vijana wa leo, mnajiona kuwa na mwamko huo na uchungu na nchi yenu, mnauona?
Wako wachache wenye uchungu huo na wanaofahamu.
Watatusaidia hawa wachache?
Na kwa kweli hata Mwalimu Nyerere wakati yu hai mwaka 1995, wakati yuko katika ukumbi mmoja wa Gandhi kule Mwanza, alitamka maneno ambayo alikuwa ni kama anawaambia ninyi vijana akili zenu haziko sawa sawa, kwa sababu alikuwa anatumia ni maneno magumu kwa kweli mwalimu aliyasema, lakini nitayarudia kwa unyenyekevu mkubwa zaidi. Mwalimu alikuwa anasema hivi: nchi zetu hizi haziendeshwi na wakina Plato, maana kwamba watu wenye mafalsafa makubwa sana. Anasema hizi zinaendeshwa na wanasiasa wa kawaida tu ambao hata kama ingawa hawana sifa bainifu wanaweza wakafanya lolote alimradi wapate yale mamlaka. Anawaambia wale vijana wakisha kuyapata hayo mamlaka hawaondoki, na anasema si busara sana kuwasubiri mpaka waondoke. Maana kwamba anawaambia hivi, ninyi jiandaeni wakati wowote, fanyeni jitihada zile za mtu wa kujenga nyumba kwa mate. Ikiwa ni kama kujielimisha, jielimishe sana, kwa sababu utawezaje kushinda katika ulimwengu huu wanaita ulimwengu wa mnyonge msonge? Fikra yako ndogo, utawezaje kushinda mambo yale? Lazima kijana ajiandae na ajipeleke jangwani, asome, afahamu mambo kwa maki na uketo kwa kina, ndio anaweza akashika hatamu, si tu katika uongozi wa serikali, lakini kuendesha mambo yako.
Pengine utashtuka,
Unawezaje huna fikra tunduizi?
pengine hivi vitabu pia
Ndio, ndio,
ulivyoandika vinakuwa vinasomwa zaidi na wazee kuliko vijana wenzako.
ni maradhi hayo nasema yamo katika vijana.
Kuna kazi kubwa.
Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kuna wakati tumepata elimu kubwa sana, lakini labda uzungumze kwa kifupi sana. Unadhani ni mambo gani ambayo yanaweza kufanyika ambayo yatawasukuma vijana kurudi kule walikokuwa vijana wakina Mwalimu Nyerere na wenzake kina Bibi Titi?
Kuna fursa kubwa sana kwamba kwa kijana ambaye ananisikiliza, na fursa hii ni kujitahidi kuwa mzee ingali bado uko kijana. Hii fursa ni kubwa na ni fursa adhimu. Kama ukiweza kumudu lugha za wazee ingali kijana, maana kwamba uweze kuzungumza kwa uketo, unazungumza kwa jahara, unatondoa utondozi, unasema kwa fusuli, umehifadhi maneno yale, umehifadhi hekima za wazee ingali bado kijana.
Wanaelewa sasa.
Ni muda tu, kwa sababu baada ya muda fulani wazee wanaondoka kwa mwendo wa marshi marshi, kwa mwendo wa upesi. Kwa hiyo wewe ndio utakaobakia hapo kesho kukielezea hicho kizazi kinachokuja, kwa sababu mambo ya uongozi, kuendesha nchi ya mabiashara ni mambo ya kupokezana kijiti. Mtu fulani anakimbia, alafu anampeza mwingine na mwingine anamalizia. Kwa hiyo wakati huu ukiwa unanisikiza kijana, ndio wakati wenyewe, ndio uliokuwa ukisubiriwa huu. Jilishe taarifa njema, pata maarifa unayoweza kuyapata. Ni muda tu wewe utaanza kuibuka. Kwa hiyo usikimbie sana. Kwa nini nasema hivi? Sasa tuna neema ya teknolojia. Kuna mzee mmoja ana hekima sana. Mimi nilimfuata nikamwambia, baba, haya mambo ambayo unanisimulia mimi, kwa nini usingowaambia watu wengi zaidi? Mbona unaweza hata kurekodi hata kwa simu yako ama kwa kamera na kuyasema haya mambo kwa upana zaidi? Anasema, mwanangu, hicho kipindi mimi kimenipita. Maana kwamba anaona ni vigumu sana kurekodi, kwenda kwenye mtandao na nini. Sasa vijana wana neema hiyo. Unaweza ukachukua mambo ya kutoka kwenye ulimwengu wa kale ukatumia neema za wakati huu ambaye teknolojia, simu, TikTok, Instagram na nini. Kwa hiyo unaiba kutoka ya kale unayaleta katika wakati wa sasa, na kesho inakuwa ni ya kutamanika. Sasa kama vijana wote tu wanaenda kwenye kamera, wote wanaenda kwenye fashion, wote wanaenda tu kwenye mambo ya sasa, wanaacha yale mambo ya zamani, hapo ni matatizo, kwa sababu utakuwa na taifa ambalo halina mizizi ya kutosha. Hilo ni taifa la kusikitisha. Ikiwa una taifa ambalo wazee wanaweza kuelezea historia vizuri, hilo ni jambo jema, lakini jema zaidi ni vijana wenye uwezo wa kuelezea historia, kwa sababu wazee wenyewe watakuwa na amani kipindi watakapopumzika, watakuwa wanajua kwa kweli tumeacha watu ambao wanaweza kuendeleza zile kazi.
Ni ngumu sasa hivi ukimuuliza kijana ni nini au vijana ni nini ajenda yenu, vijana mna ajenda gani? Ngumu sana kupata jibu.